Chama cha Jubilee kinatarajiwa kumuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kama mgombea urais wake katika uchaguzi mkuu ujao. Na haya yanajiri huku NTV ikibaini kuwa wajumbe wa Jubilee takriban 5,000 wamealikwa katika kongamano la Azimio la Umoja katika uwanja wa Kasarani Ijumaa ijayo. Kulingana na Raila ni kuwa wajumbe watano watano kutoka vyama vya Jubilee na ODM wamealikwa kwa kongamano ambapo watakuwa wamevaa mavazi rasmi kuashiria mwamko mpya baina ya vyama hivyo viwili. Wana ODM wanasisitiza kuwa ushirikiano huu unatokana na handisheki baina ya Raila na Rais Uhuru Kenyatta. Kadhalika, mikakati ya kubadilisha mwito wa Azimio la Umoja kuwa chama cha kisiasa imenoga, na kwa mujibu wa wandani wa Raila ni kuwa vipo vyama vingi vya kisiasa ambavyo vinatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo, ila haijabainika hakika iwapo Rais Uhuru Kenyatta atahudhuria kama kiongozi wa Jubilee.
Na huyu ni rafiki ya yule rafiki yetu wa Sultan anaitwa.
Mkutano ya tarehe 10 sio mkutano ya ODM, ni mkutano ya Azimio la Umoja. Mkutano ya ODM inakuja hapa mbele, Sifuna ameniambia January hapo February. Sasa ile sasa wako na candidate ya kusukuma mbele. Lakini hii ya tarehe 10 ni mkutano ya vyama vyote hapa Kenya. Vyama ambaye wako na mawazo na fikra pamoja na fikra ya baba.
Ninataka watu wa Jubilee msituangushe. Ile watu mnasikia wana defect every day, hao ni watu watakwenda kuisha, hawajui ile tunapanga. Kuna baba, mambo inapangwa na Uhuru na huyu mzee yuko hapa baba, itastua wa Kenya. Wale ambao wameenda hawa ni kipindi ya lala salama.
Sisi tunaamini kwamba kama Kenya imeisha, ile kitu ya mwisho tunaweza kufanya ndio tuzike hii nchi ni kupatia William Ruto urais wa Kenya hii. Hiyo ni kuchukua sasa Kenya kuingiza kwa shimo, kuzika. Hakuna kitu itakuwa imebaki.
Sasa tunataka delegate kutoka kila ward. Kila ward ODM watu 5, Jubilee watu 5. Kwa inakuwa watu 10 kutoka kwa kila ward. Kutakuwa na sitting arrangement ya madelegates. Alafu sitting arrangement ya wale ambao watakuja ma supporters. Kutakuwa na tofauti.